Sawa, moja kati ya habari kubwa nimeona ni habari ya mwendelezo wa stori ya kijana Soka ambaye alipotea na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watu wakiwa wanaendelea kumtafuta na kuto kujua wapi alipo. Za ndani ambazo zimetolewa na moja kati ya kada wa chama hicho cha Chadema Mdude amesema taarifa nilizozipata ni kwamba Soka na wenzake wanashikiliwa na moja kati ya vituo vya polisi da. Inadaiwa wameteswa, hivyo hawawezi kuwatoa hadharani bila kupona kwanza. Kumbuka kwamba baada ya mateso polisi humkalisha mtu hata mwezi lock up mpaka apone ndio wamtoe hadharani. Kwa hiyo taarifa zinaonyesha kama wameteswa na hawawezi kutolewa kwa sasa mpaka waje watolewe baadaye. Hizi ni taarifa kutoka kwa Mdude. Huyu ni moja kati ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Japo hizi taarifa zimetolewa na yeye, na nikawa jaribu kuangalia viongozi wengine hakuna taarifa kama hizi, lakini hizi inasemekana. Nataka nikusomee baadhi ya comment usikie kile ambacho anasema kuhusiana na taarifa hizi mpya za Soka na wenzake. Huyu anasema kwa sasa uhai wao ndio kitu cha muhimu, acha wakae nao mpaka wapone alafu wawaachie, lakini wakae wakijua kuwa wakitoka kazi itakuwa ile ile kupeleka moto. Huyu hapa anasema tunaamini watatoka wakiwa wazima, japo mie nilikata tamaa. Hizi ni taarifa za kutia matumaini sana. Huyu hapa anasema kuweni makini na taarifa. Wengine pia wanapoteaga, kuna kuaga na watu wanajifanya wanapinga CCM kuonyesha kuwa bado watu wapo. Utasikia yupo gereza fulani na utasikia tuna milioni 5 tumwachie. Hii ni kufull ili mrelax kuwa wapo, alafu muda unaenda. Anasema labda siku wasije wakasema wanao hapa baadaye, maana kwa kelele na majonzi tuliopiga na kukana kuwa hawajawashikilia wao. Sasa ikiwa kuthibitika kweli wameshikiliwa wao, sijui nyuso zao watazificha wapi. Anasema yule wa TV Plus alisema jana kuwa Soka na wenzake wapo Mbweni, tuchukue lipi sasa? Anasema hofu ya Mungu inawamaliza, wanashindwa kufanya nini? Wakimwachia wataumbuka, wakimdhuru watahukumiwa, wamebaki njia panda, wawe huru. Sisi wa Tanzania tuna mioyo ya upendo, tunamuelewa, wawaachie tu, tumpokee kwa furaha, wao watapambana na Mungu wao. Anasema kuna watu wanapitia mambo magumu sana kwa ajili ya haki. Anasema afadhali hawajauawa. Anasema hivi hawa wanaofanya haya matendo kwa wanadamu wenzao nao wana miili wa nyama na damu kama sisi, wamezaliwa na wanawake kama sisi, wamekuwa na watoto wakati fulani na wakapata upendo wa wazazi na walezi na walimu na jamii kama sisi. Au wao waonaje wanadamu wenzao kama kuku, nzi au la? Sasa bila maandamano ya kukimbizana na polisi hawa watu wataumizwa. Maandamano ya kusindikizwa na Tanpol ni kiini macho. Tunataka maandamano, baadhi yetu tupigwe risasi tufe, Tanzania ipate uhuru kamili. Jamaa ameandika hivyo. Huyu hapa anasema da pain sana hii nchi. Anasema yani nafikiria Tanzania imekuwa ni kwa wananchi wake. It's so sad. Huyu hapa anasema du, tunatengenezeana chuki, hasa CCM watalaumiwa sana na vizazi vijavyo kwa upumbavu wanaofanya. Huyu hapa anasema tunawataka hata wakiwa wagonjwa tuwatibu wenyewe. Kwa nini wanajiita waganga wa kweli wasitumike kurejesha hawa ndugu zetu? Kwa nini wasijitokeze hata kama ni pesa tuchangie ili mradi warejeshe usalama? Waganga wote jitokezeni, tuingie mkataba muwarejeshe ndugu zetu. Anasema kuachia ndio kitu naomba Mungu, lakini ukweli ni kwamba wakiwaachia itakuwaje? Watazibwa midomo, watalazimishwa wasiongee na vyombo vya habari. Kweli wamefanya zero move na wrong step, ni swala la muda tu. Anasema yule Uncle Hamza kumbe alikuwa mtu na nusu. Anasema mambo ya Kombo Tanga yamejirudia tena, walahi hawa polisi wa CCM iko siku wataeleza. Anasema da kila nikigusa mtandaoni na peruse naona kama Soka na wenzake wamepatikana, lakini wapi da, Mungu awasaidie. Mungu awasaidie hawa vijana watoke wakiwa na afya na utimamu wa akili. Huyu hapa anasema ngumu hii. Anasema wakimtoa hadharani then what's your next move? Anasema wanapiga halafu hawatibu Hawa ni watu au mashetani? Anasema pamoja na yote, natamani hizi taarifa ziwe za kweli, walau awe hai tu. Anasema kwenye zile mawe da, anasema kama wapo hai ni good news. Anasema afadhali hata kama wameteseka, wana majeraha kikubwa, wawe hai, angalau moyo wangu unapata faraja. Anasema shida ni kila mtu kumwachia Mungu. Anasema afadhali kama wapo hai, Mungu awapiganie. Huyu hapa anasema nilijua, kwani kama hawa hawajauana itakuwa umeumizana na sasa wanashindwa kumwachia, lakini Mungu yupo na hajawahi kushindwa kabisa. CCM kwa sasa hawana tofauti na makaburu wa South Africa enzi za kina Nelson Mandela. Hayo makovu nayo yanaponaje? Sawa tu na wao wana nguvu, sisi tuna akili, wamwachie sisi tuendelee na matumizi sahihi ya akili, ili mradi wapo hai. Anasema Waswahili wanasema hakuna lisilokuwa na mwisho. Jamaa amekomenti hivyo, anasema watuletee hivyo hivyo. Anasema basi wawapeleke hospitali. Anasema we tuambie walipo kwa fununu, alafu tuachie hilo swala. Anasema tena bila kupatiwa matibabu. Anasema Mungu kila anayeshiriki mateso haya na yeye yatamrudia kwa njia yoyote. Anasema na iwe juu ya vizazi vyao vyote, bora hawajauawa. Anasema hata wakitoka hai kesi haifi, tutalala nao mahakamani. Huyu anasema wako hai, this gotta be a good news. Huyu hapa anasema Mungu atawapigania ole wao watesao wenzao. Huyu hapa anasema uongo wa bangi huo. Anasema let them come out and tell the story. Anasema kwa nini hivyo vituo msivitaje? Anasema so tupeleke dawa au? Anasema kama hawajamuua tunamshukuru Mungu, tutamchangia aende hata India akatibiwe. Anasema kama wapo hai ashukuriwe Mungu juu ya mbingu kibaya kama uhai ingekuwa umetoka. Mungu tusaidie kwenye taifa letu, upendo na amani visitoweke. Anasema una taarifa ya kila jambo, unajua kila kitu kweli, wewe mjuzi, mzee wa kusoma nyota, tutabirie na mpira basi tupige odds sisi wazee wa mikeka. Anamwambia Mdude huyo. Huyo hapa anasema nothing come without struggle. Anasema mwizi wa bodaboda acha angalau nyie ni weso, ndio maana tunawadharau. Okay, sawa. Anasema wacha zogo, mnajitafutia dheni mnalalamika hapa, sisi hatuna msaada. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi kweli kuhusiana na hii taarifa ambayo ameitoa Mdude kupitia peji yake ya X akidai kwamba Soka na wenzake wanashikiliwa na moja ya vituo vya polisi da, na amesema kwamba waliteswa, inadaiwa waliteswa, hivyo hawawezi kuwatoa hadharani bila kupona kwanza. Kumbuka kwamba baada ya mateso polisi humkalisha mtu mwezi lock up. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa Mdude Chadema. Wasio comment, tuachie hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.